This is NTV.
Tulipiga mbio ya mashinani mkaitika kwa kishindo na kusema ya mgambo isikose jambo. Tukaahidi kutembea mashinani mkasema njooni. Kaunti zote 47 tandikeni jamvi, wageni wa NTV Mashinani wako njiani waja. Na hii leo safari ya mashinani imetua katika kaunti ya Migori. Sasa kama huli mihogo, hebu fikiria mara mbili, maana wazee wa kule wana ushauri kabambe kwa ajili yake. Je, mihogo inatia nini mwilini? Tutakupa hilo kabla ya kukupa mengi tu kutoka kaunti zingine tano hivi ambazo tumezichangamkia jioni ya leo. Karibu tunene kimashinani. Mimi ni Lois Ngoi, lakini kwanza tupate vipasho. Bafu la nje Narok ni vijito vya maji moto vinavyowakosha nafsi wenyeji. Mama wa Kericho analeta usafi jijini kwa kusukuma trekta la taka. Wazee wa Migori wanawashauri vijana wale mihogo kwa wingi, kuna siri gani? Mtazamaji, bila shaka najua unayasubiri kwa hamu hayo ambayo nimekupa kionjo tu, lakini kwanza tupate taswira ya habari kuu kitaifa. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ajutia tukio la wahudumu wa jiji kumwaga taka nje ya ofisi ya kampuni ya umeme nchini Kenya Power. Hii ni baada ya mkutano wa ngazi ya juu serikalini kutatua mzozo wa madeni kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kampuni hiyo ya umeme ya Kenya Power. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliingilia kati. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi pia alishirikishwa. Moto mkubwa umechipuka katika hifadhi ya taifa ya Aberdares. Kwa mujibu wa bosi wa shirika la huduma kwa wanyamapori Lucy Mwati, moto huo ulitokea katika maeneo manne ambayo ni Gatare, Hagenia, Wanjohi na Embaringo. Kwa sasa KWS imefanikiwa kuzima moto katika maeneo manne na sasa wanapambana na eneo la Embaringo. Madaktari chini ya muungano wa KMPDU kutoka kaunti ya Nairobi watagoma kuanzia Alhamisi usiku wa manane nchi nzima. Mwenyekiti wa KMPDU kaunti ya Nairobi ametangaza kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi imewatelekeza. Inasemekana malipo ya takriban madaktari 150 hayajafikishwa. Maafisa wa afya wa Kuko huko Kitui wamegoma siku ya 9 leo. Mtazamaji wangu mzima mzima, tuzame mashinani, tuanze katika kaunti ya Kericho ambapo tunakutana na mama mwenye umri wa miaka 32, ni mzazi wa watoto wawili ambaye anafanya kazi kama dereva wa trakta katika serikali ya kaunti ya Kericho. Sasa kazi yake ni kuhakikisha mji wa Kericho unakuwa msafi kwa kukusanya taka na kuzisafirisha hadi jalalani. Licha ya changamoto za kuwalea watoto na kufanya kazi, anaendelea kujitahidi kuhakikisha anawapatia maisha bora na kuchangia katika mazingira safi kwa jamii. Winnie Chepkemoi anatupakulia.
Changamoto labda naweza sema kazi ya takataka, moja ni harufu, ya pili labda ile season ya mvua kukinyesha lazima kazi ifanyike. Ilinifanya nipende hii kazi. Hakuna kazi rahisi na siwezi chagua kazi. So ni kazi nilikuwa naipenda toka zamani. Ni ile kitu iko kwa familia. Babangu alikuwa anafanya maneno ya tingatinga. Kufanya na hawa, unaweza fika asubuhi uambiwe wewe mama umechelewa, mbona hukukuja mapema? Na mimi kama mama lazima nishughulikie maneno moja mbili ya nyumbani kama watoto kwenda shule. So kitu ingine, ile wanasema ukuwe careful kwa barabara.
Emo ni driver wangu na huwa namheshimu sana. Ni ile tu saa zingine huwa tunakuanga na changamoto na yeye kuchelewa na kutaka kufika nyumbani mapema.
Watoto ndio wanafanya niamkie hii kazi. Juu bila hao sijui labda singekuwa nafanya hii kazi. Na naweza waambia wamama huko nje hakuna kazi rahisi. Na ile chako kidogo unatafuta ni mzuri kuliko kungoja mtu akuletee.
Kuna wasichana warembo sana kama wewe na wanasema kwamba hey, hakuna kazi, siwezi, unajua siwezi endesha trekta, iko na harufu. Labda message kwako ama ni lini, ni nini unaweza waambia wale bado wanang'ang'ana sana na maisha, wako na watoto na labda hawataki kufanya kazi yeyote?
Warembo, kazi chafu iko na pesa safi. Hakuna kazi rahisi na kupata kazi saa hii kwa urahisi ni ngumu sana.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.
Asante sana Winnie Chepkemoi. Bila shaka Winnie, umekuwa ukituletea stori nyingi za kina mama. Tunataka na wanaume wa Kericho waweze kunguruma katika siku za baadaye. Tuelekee kaunti ya Narok ambapo baada ya kazi ngumu ya kutwa nzima, wakazi wa Majimoto ni kata ya Narosura huko Narok wamepata njia ya kipekee ya kustarehe na kujisaidia. Ni katika eneo hilo ambalo kuna chemichemi ya asili ya Majimoto ambapo wengi wa jamii haswa wanaume hukusanyika kuoga na kuburudika katika maji yaliyo na joto na eti yana pia matibabu. Ajabu hii ya asili imekuwa kivutio kwa wengi. Tobias Meso alizuru hapo, sijui kama alioga na wao, tutazame kwa pamoja.
Kuna mwingine pia naona amefika huku kuja nadhani anakuja kuoga mahali hapa. Wacha tujaribu kuona kama tunaweza pata kuelewa amekuja kufanya nini hapa hivi.
Mi naitwa Dominic Yengo. Nakuja kila siku kuoga hapa maji. Najua hapa maji ni mzuri sana. Nakujanga kila siku kwa sababu ya hii maji. Hii maji ni mzuri sana. Ukikaa siku mingi, tunakaa tu siku mbili tunakuja kuoga kwa sababu ya hii maji ni mzuri sana.
Kwa mfano ukija hapa hivi huwa unakaa kama dakika ngapi ama masaa mangapi kwa hii maji?
Tunakaa tu kama dakika 20. Hii maji kuoga, siwezi sikia kuchoka. Hii maji ni mzuri sana.
Kwa majina ni Amos Nasi. Ninakujanga hapa mtoni kila siku.
Paka sabuni kabisa tuone hiyo povu.
Hii maji ina manufaa mengi kwa sababu ukioga kama ulikuwa na uchovu inapunguza uchovu, na tena inapendeza. Hata kama haujachoka ni vizuri tu ukuje uogelee maji kwa sababu utasikia vizuri. Na hii maji imetusaidia sana kama jamii. Asilimia ya watu wengi sana ni kama watu 50 wataweza kuja kuogelea mtoni kwa siku moja. Ndio.
Nikirudisha kwa studio kwako Lois kutoka hapa Narosura, mimi ni Toby Meso.
Asante sana Toby Meso. Mtazamaji, wanaofuata ni kaunti ya Nakuru. Wamefika kimasomo ambapo James Mwangi, mkazi wa kaunti ya Nakuru, anayefanya kazi ya kuweka lebo sare za shule kwa kutumia vifaa vinavyotengenezwa na magurudumu ya magari, huko amepata sifa zake kedekede. Mwanahabari wetu George Keru alitangamana naye kwenye duka moja jijini Nakuru na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Wazazi na wanafunzi kwa mamia walifurika kwenye maduka kununua sare za shule. Bidhaa hizi huwekwa lebo kabla ya wanafunzi kuruhusiwa kuingia nazo shuleni. James Mwangi ni mmoja wa wasanii wanaotumia ujuzi wa kuweka maandishi na nambari kwenye sare hizi.
Nafanya kazi ya arts and graphics, but kwa saa hii nafanya kazi ya labeling na branding ya school uniforms.
Kwa hii kazi inakuwa seasonal.
Mwangi mwenye umri wa miaka 36 alipata wazo la ubunifu huu baada ya kuona vile wazazi walivyokuwa na changamoto za kuweka alama kwenye sare za shule.
Vile njia ya kitambo ile kupiga pasi, it was taking too long, inachukua muda. Na mzazi amepanga line kama 2 hours. So inachukua muda sana ku brand. Ndio tuka create kitu simpler. Tumejaribu rubbers, tumejaribu slippers, but haiko na last.
Ameweka kiwango cha bei ya shilingi 50 kuchapisha maandishi kwenye nguo moja, ingawa bei hii hushuka kulingana na mteja na wingi wa bidhaa. Kati za kitambo, yaani nyakati zetu, sare za shule zilikuwa ni shati moja, suruali moja, na najua siko peke yangu, na wakati huo kuweka alama ilikuwa ni kwa kutumia uzi na shindano, lakini sasa mambo yamebadilika. Biashara hunoga hasa wakati shule zinapofunguliwa muhula wa kwanza. Tairi za kutengeneza maandishi haya hupatikana kwa urahisi, ingawa bei ya rangi wanayotumia ni kali.
Kwa lita moja utapata pa 1500 hivi to 2K.
Licha ya changamoto zinazohusiana na uchafu na rangi, kazi hii ina manufaa tele kwa Mwangi.
Back to school, huwezi kosa at least at 1,000, 1500 per day. That's a good money.
Mbali na kufunza wengine sanaa ya uchapishaji, baba huyu wa watoto wawili ana ndoto ya kununua mashine kurahisisha kazi yake. George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.
Asante sana George Kiero. Mtazamaji amenirejesha utotoni. Mimi nilikuwa na sare mbili, lakini kila muhula moja ilikuwa inaibiwa na baki na moja. Wewe fikiria nilikuwa nafanya vipi ili kusurvive. Tutoke Nakuru tuelekee katika kaunti ya Nyeri. Na je, unajua jina Wamunyoro linatokana na mzee mmoja kutoka jamii ya Waluhya aliyekuwa anaitwa Amunyolo. Mzee huyo alikuwa anaishi eneo hilo miaka ya 1950s na alikuwa maarufu sana kutokana na ujuzi wake wa kupasua mbao na kuchoma makaa. Kijiji hicho kimepata umaarufu mkubwa sana hivi majuzi baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani. Gachagua amekuwa akifanya mikutano na mazungumzo na viongozi mbalimbali kijijini humo na hivyo kupandisha bendera yake. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi alitembelea kijiji cha Wamunyoro ambacho ni kidogo zaidi katika kaunti ya Nyeri na kuzungumza na wakazi, na sasa anatujuza mengi.
Kijiji cha Wamunyoro kimepata umaarufu mkubwa sana hapa nchini, huku Wakenya wakitengeneza video na pia michoro mingine kuweza kueleza kuhusu kijiji hiki. Lakini ni nini haswa kiko katika kijiji cha Wamunyoro na Wamunyoro ni wapi? Hapa niko ni katika Nyeri mjini, na utaandamana na mimi kutoka hapa hadi takriban kilomita 30 hadi kijiji hicho, ili nikaweze kukuonyesha yale ambayo utaweza kukutana nayo katika kijiji hicho na pia kuzungumza na baadhi ya wakaazi katika eneo hilo. Andamana nami. Baada ya safari ya takriban dakika 40 tumewasili katika kijiji cha Wamunyoro, na hapa ambapo nimesimama ndipo shopping center ya Wamunyoro. Hapa ndipo watu wanakuja kuweza kununua bidhaa za kutumia nyumbani, na mbele yangu ni makazi rasmi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ni eneo ambalo anafanyia mikutano na viongozi kutoka maeneo kadha wa kadha hapa nchini, na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na wakazi kutoka eneo hili ili nieleze Wamunyoro ni wapi,
Wamunyoro iko pahali ambayo inaitwa Sagana.
Na jina Wamunyoro ilikuwa prophesied kutoka zamani. Wazee wa hapa na kina mama walikuwa wanapita hii barabara, alafu wana spot hii area ati hapa kutakuwa ama kutatokea nyota.
lakini jina hili Wamunyoro lilitoka wapi?
Wamunyoro jina yake ilikuwa Omunyoro. Omunyoro alikuwa Muluhya. Mzee mwingine alikuwa ametoka na huko Luhyaland, alafu akakuja hapa Kaseto. Wakati huo hii area ilikuwa msitu kutoka ilikuwa sasa mwaka wa 1952 ko 54 wakati wa vita hii ya Mau Mau. Sasa huyo mzee alikuwa anaitwa Omunyoro, alikuwa anakaa hapo juu pale kwa ile nyumba hapo karibu na ile maboka iko pale. Sasa huyo mzee kazi yake ilikuwa ya kupasua mbao, alafu alikuwa anakata mamiti, alafu anachoma makaa, sababu hapa hii area yote ilikuwa msitu.
Sasa watu wale walikuwa wanakuja hapa kuvisit area walikuwa nasema tunaenda Wamunyoro kwa Omunyoro, sababu sasa hiyo jina sasa ikawa Wamunyoro, sasa ikaongezwa WA alafu O ikatolewa.
Wamunyoro is a small village and it is a symbol of resilience and defiance. And that is why people troop there. And self-determination. From Wamunyoro, we shall fix this country.
Hii place imebarikiwa, imejulikana juu inaonyeshana tunaweza toa viongozi, kwa vile mnaona huku ni nyumbani kwa Riggy G.
Na kutoka hapa kijiji cha Wamunyoro, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, jina langu ni Margaret Kimathi.
Mtazamaji, najua umefurahia hiyo story kutoka Nyeri. Chida matamchi ikawapa kutoka Amunyolo hadi Wamunyoro. Sasa mtazamaji, bila shaka mahali popote ulipo kuna kitu ambacho kinafanyika na ambacho kinatosha kuwa taarifa za NTV Mashinani. Tunataka uwe mjumbe wetu ulipo. Kwa hivyo ili mradi tu uwe na simu yako ya smartphone, bila shaka unayo. Manake naona mmeanza kusema nasi pale Facebook, Twitter. Piga picha matukio na ututumie katika nambari yetu ya WhatsApp ambayo iko hapa chini ya runinga yako, na bila shaka tutaweza kukujumuisha tuweze kujua kama ambavyo tumejua Nyeri Wamunyoro ilitoka wapi. Pale Narok tumejua kuna bafu ambayo ni natural inajipa tu. Nataka unyanyuke kidogo, pata maji, mimi na kuandalia taarifa zingine katika meza yetu ya NTV Mashinani ikiwemo hii. Leo tutakufunza ama aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atakufunza akisonga sako kwa bako na kipenzi chake Mama Dorcas.
Go, go, go! Ngata one! Grand prize one! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar.
Lions Sight First Eye Hospital, our largest workforce is actually women. By virtue of the fact that we're a healthcare provider, we will support women, develop women, give them the skills, and give them the encouragement. Because sometimes people don't have the confidence, so giving them the confidence or giving them the opportunity, leap, give it a try.
So we run screening camps at various churches, at schools, and we try and encourage people from the rural areas where we are serving to come out and be seen and be screened. This International Women's Day,
I think it's to actually celebrate women, to make sure that we are showcasing our women, giving our women confidence, support, and giving them the ability to know that we are all able to achieve, we are all able to grow, and that we can equally grow our families, and we are an equal partner In this world where we can make it a better place with our involvement, our compassion and care.
Bringing innovation closer to home, we've launched a new online platform for Nairobi residents. With just a click, customers can now access fresh, top quality halal meat delivered directly to their doorstep. Neema Livestock, transforming lives, delivering quality, and shaping the future of halal meat production.
Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel Money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Lions Sight First Eye Hospital, our largest workforce is actually women. By virtue of the fact that we're a healthcare provider, we will support women, develop women, give them the skills and give them the encouragement, because sometimes people don't have the confidence, so giving them the confidence or giving them the opportunity, leap, give it a try.
So we run screening camps at various churches, at schools, and we try and encourage people from the rural areas where we are serving to come out and be seen and be screened. This International Women's Day,
I think it's to actually celebrate women, to make sure that we are showcasing our women, giving our women confidence, support, and giving them the ability to know that we are all able to achieve, we're all able to grow, and that we can equally grow our families, and we are an equal partner in this world where we can make it a better place with our involvement, our compassion and care.
Karibu tena mtazamaji wangu, moja kwa moja tuelekee kaunti ya Migori. Ndio mara ya kwanza wanafika NTV Mashinani. Karibuni wana Migori. Wanasema ukulima wa mihogo umekuwa sehemu muhimu ya maisha ya wakulima wengi kwa miaka mingi, ukichangia lishe, kipato na maendeleo ya jamii. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni kilimo hiki kimeanza kupungua, huku wakulima wengi wakigeukia mazao mengine. Je, ni nini kimesababisha mabadiliko haya? Mwanahabari wetu Bernard Ojwang alizuru kaunti hiyo ya Migori na kuzungumza na wakulima ili kuelewa changamoto wanazokabiliana nazo, fursa zilizopo na jinsi kilimo hiki kinavyoathiri maisha yao. Wazee wanasema vijana waanze kula mihogo kwa wingi. Kuna siri gani?
Na kilimo cha miogo kilienziwa sana wazee wetu wa zamani. Miogo ilithaminiwa, kando na mizizi yake kupikwa na kuliwa, matawi yake yalikuwa yanatumika kama mboga, hasa wakati wa kiangazi. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, kutokana na maisha ya kisasa, watu wengi wameanza kukiepuka kilimo hichi, huku wengine wakihusisha miogo na umaskini bila kujua kwamba kilimo hichi kina manufaa yake. Kilimo hiki kimeweza kukita mizizi sasa katika kaunti ya Migori. Tuliweza kutembelea mzee Cyprian Awiti katika eneo la Rongo, Kuoyo Kodalo, ili tuweze kujua kutoka kwake kwa nini wameanza kufufua kilimo cha miogo.
Na kilimo cha muhogo ni muhimu sana kwa sisi waka. Manake muhogo naye vile unaniona ni inalimwa siku hizi kwa chakula ama pia inaleta pesa. Na uzuri ya muhogo sana tunaona ya kwamba ni very good food security. Very good for food security. Muhogo inakuliwa kwa njia mingi. Unaweza kuwa na njaa unakula tu straight.
Unakula tu straight. Matawi yake siku hiyo ndio watu wanatumia kama nini, kama mboga. Unatumia matawi hii ya juu ambayo iko sio hii ya juu, unatumia hii ya juu, hii bado iko green, hii unatumia kama mboga. Wakati mboga hakuna, wakati wa kiangazi, unajua watu iko tabu ya mboga, lakini kama wewe uko na mwogo unakula hii.
Na kwa nini kilimo hichi kilipuuziliwa mbali?
Mwogo naye ilikuwa inalimwa na hii wakaji wa watu wa wetu kutoka zamani. Ni mimea ambayo sisi tunatoka naye zamani kabisa, lakini kwa vile wakati watu wanaingia wanaanza nini hii mambo ya business, wanaanza hii mambo ya biashara, wanaanza hii mambo ya chakula kipya ambayo ilikuja, watu wengi sana wanadharau mwogo, wanasema ni cha mimea cha watu wa maskini. Watu walikuwa wanaona haifai, wanaona mahindi iko tamu, wanaona ugali ya mahindi iko tamu, wanasema ndio mzuri, ndio iko palatable kwao.
Kando na hayo, Mzee Cyprian anatueleza manufaa yanayoletwa na ulaji wa mihogo.
Kwa vile sasa maisha yanakuwa ngumu, unaona vile maisha yanakuwa ngumu, mwogo ndio sasa watu wanaona inaweza kusaidia hao kwa maisha hii ngumu. Manake kilimo chake ni rahisi. Kitu ambayo anatengenezwa siku hizi iko mingi, inaweza kuleta pesa. Siku hizi kwa vile wanaona ya kwamba mwogo inaweza kutengenezwa mkate, inaweza kutengenezwa mandazi, inaweza kutengenezwa chapati. Ya hiyo yote ukitengeneza sinaleta pesa.
Mzee Cyprian anasema kwamba mazao ya kilimo hiki kinathaminiwa sana hasa katika hoteli kubwa kubwa mjini.
Utakuta watu wanapendelea ugali ya muhogo, wanapendelea brown bread kuliko white bread. Sababu yake iko na faida nyingi kwa mili.
Na kwa sasa watu wengi katika eneo hili wameanza kujihusisha na kilimo hichi, huku wakisema kwamba kile kinachobaki ni kutafutiwa soko na serikali.
Iko naye hapa ya kaina mbegu mwenyewe, na wakulima watakuja kuchukua hii mbegu waende kupanda. Wakipanda ambayo inatosa mzuri, watu ya business, watu wa biashara watakuja kuchukua. Sasa ni sisi wakulima ndio tunaongojewa tupande hii mwogo. Mbegu tunayo hapa.
Bernard Ojwang, NTV katika jimbo la Migori.
Asante sana wana Migori. Sasa mtazamaji, hapa NTV Mashinani tunasema sio pewa macho kwingineko, wewe utawapa. Ili mradi uwe na simu yako ya smartphone, unaweza ukarekodi story yako. Mimi naona Migori wamefika na wametupa bonge la story, nambari ndo hiyo ya WhatsApp, alafu tutapeperusha moja kwa moja story yako kutoka kaunti yako. Kabla ya kwenda, lazima tutume salamu. Hapa tuna Curtis Otieno pale YouTube anasema tuned in from Bondo, asante sana. James anasema locked from Subukia Technical and Vocational College, asante James, wasalimu wanafunzi. Mwanga anasema watching from Kakamega Ingo, asante. Rogers Jumba anasema nimefurahia story ya Bafu Mwitu, asante Rogers. Adele anasema bado niko, endelea kukaa nasi. Claudia anasema niko locked in, yeye na all the smart girls wa kaunti yake, asante. Alafu mwingine anasema NTV Mashinani very educational. Aha, sasa tunatia kikomo, lakini unajua kama kawaida huwa siwachi kimalamala, lazima nawaacha na kitu ambacho kitaweza kukufurahisha. Sasa jioni ya leo, mtazamaji wangu, nataka nikuandalie tukafunge, tunaita tukafunge yetu, na tunamwangazia huyu Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais. Mara kwa mara yeye na mkewe Dorcas Rigathi wanacheza densi. Wacha watuchezee jioni ya leo uwanjani wao. Kwa heri, mimi naitwa Lois Sangoi. Tupatane kesho papa hapa, Mola akiweza kutupa uwezo. Kwa heri.
Mwangalie kwa macho, mwambie kakitu.